Kuna mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will.
Ikiwa mmesimama hivyo, nataka tuombe kwa sababu ya neno la siku ya leo. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunasema hakika wewe ni mwema. Asante Mungu wetu kwa upendo ambao unatupenda nao Jehova. Asante kwa sababu Mungu ya kuhifadhi uhai wetu siku ya leo Mfalme. Jehova na Mungu ishie milele, tazama Bwana, tuko katika nyumba yako Bwana kungojea kusikia kutoka kwako. Naomba Bwana ukaachilie nguvu zako, ukaachilie uwepo wako Jehova, ukaachilie Mungu wa rehema roho wako akafanye kazi mahali hapa, ewe Mungu wa Israeli. Ninapoenda Bwana kupeana neno lako Bwana, wacha Mungu mimi nisionekane, lakini wewe Mungu uonekane, wewe uketie kitini chako cha enzi. Naomba neno hili Bwana likapata nafasi katika mioyo ya watoto wako asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu Mungu katika huu mwaka tumeona uaminifu wako. Umetulinda Jehova, umetufikisha mahali tumefika Jehova. Hakika tunasema wewe ni Ebeneza. Tunapoanza Mungu wetu, ewe Mungu tunaomba, wacha Mungu uwepo wako uwe pamoja nasi. Wacha Mungu wa rehema ukanene na watoto wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unaenda Bwana kutenda mapenzi yako mahali hapa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba na tena tumeamini. Amen. Patieni Bwana Yesu makofi. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Mahali tumefika, mahali tulitoka, tunaweza kuangalia nyuma na tuseme kweli wewe Mungu, wewe ni mwema, wewe ni Ebeneza, unaweza kutenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kama vile tunaenda kumaliza mwaka, wengine wangetarajia neno ambalo ni la kumaliza mwaka, wengine wangetarajia neno ambalo lingekuwa tunaongelelea Krismasi ambao tunasherehekea kuzaliwa kwake Mwokozi. Lakini nilijaribu nikajaribu, kumbe kwa mimi mwenyewe siwezi. Lakini neno ambalo Mungu alinipatia kwa ajili yenu ni neno ambalo linahusu kutembea na Roho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni ya rohoni, ambayo wa ulimwengu huu wakijatazama wanaona ni kama tunafanya ujinga. Mara nyingine unaweza jipata ukiwa katika mambo ya rohoni, yale ambayo unayafanya watu wanaweza angalia na washindwe, na huyu anafanya nini? Kwa nini mama analianga mara kwa mara? Unajua wakati mwingine unaangalia upendo wa Yesu juu ya maisha yako. Silii kwa sababu nimetenda dhambi. Dhambi tunachukiana, na ndio shetani ananichukia. Bwana asifiwe sana. Kama natenda nitatenda kwa sababu mimi ni mwanadamu. Si niko katika dunia na sijuangi nikitenda narudi na tu. Kwa hivyo najua ya kwamba shetani hawezi nipenda, na ninajua ya kwamba mimi kuishi kwangu kwa sababu ya huyu Mungu ndio sababu hata siku ya leo nanena mambo ambayo yanahusu kutembea na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na huyu Roho, wakati ambao tunatembea na Roho, kuna yale mambo ambayo Mungu anatufunulia, na yale ambayo anatufunulia sio wote wanafunuliwa hayo mambo. Bwana asifiwe sana. Ni wachache, sio wote. Na kwa sababu Mungu anatupenda sisi wote, ndio maana hatuwezi kuwa sisi wote manabii, na hatuwezi kuwa sisi wote tunaona maono, na hatuwezi kuwa sisi wote tunahubiri, lakini sisi wote Mungu anafanya nini? Anatupenda. Asubuhi ya leo kunalo neno ambalo Mungu amenihimiza niweze kunena nanyi siku ya leo, ambalo Mungu anaongea kuhusu yale mambo ambayo hayajawahi onekana na mwanadamu. Kwa macho ya huu mwili haujawahi ona, kwa masikio ambayo uko nayo na mimi niko nayo haujawahi kuyasikia, lakini kupitia Roho wa Mungu unaweza kuyaona na kuyasikia. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza Kama umefika sema amen. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa pili. Nataka tuanzie mstari wa 9 na tusome tusikie neno ambalo Mungu ananena nasi asubuhi ya leo. Neno linasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia awapendao. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 unasema ya kwamba lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuyaye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua aliyoyakirimia na yaliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayaona sisi kwa maneno anayofundisha na kwa hekima ya kibinadamu, bali ayafundishaye ni Roho. Tukayafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 unasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokei mambo ya rohoni ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tuenda katika kitabu cha Wakolosai wa kwanza mstari wa 26 na 27. Wakolosai wa kwanza mstari wa 26 na 27 unasema hivi: siri iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, mbali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu aliwapenda kuwajulisha jinsi ulivyo katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Amen. Hiyo ndio neno la Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo ningependa tushirikiane na nyinyi siku ya leo ni mambo ambayo yale Mungu ameyaficha kwa ajili ya watu wake. Na haya mambo hayawezi kujulikana na kila mtu. Na haya mambo ambayo Mungu ameyaficha, kunao wale ambao anawajulisha ama anawafunulia. Na ni watu gani ambao wanafunuliwa haya mambo? Ni wale ambao wanatembea kwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ambao kila mmoja wetu aliokoka, ulikuwa na nafasi ya kumpokea Roho. Na ukimpokea Roho wa Mungu ndani yako, wewe hautakuwa vile tena. Kuna mambo ambayo yatabadilika ndani yako. Kama wakati haukuwa na Roho ndani yako, ulikuwa unasema uongo, utabadilika au utakuwa unasema uongo. Wakati Roho atakuwa ndani yako, atakuwa pia anakusaidia wakati ambao unaenda kutenda dhambi, Roho atakunenea na undani, na sauti ya Roho wa Mungu inasikika kwa upole. Bwana asifiwe. Inasikika kwa upole. Ni sauti ambayo haina kelele, Ni sauti ambayo kama utakuwa very keen hautaitambua. Unaweza jipata mara nyingine kuna njia unataka kupita, unasikia kuna roho wa ndani anakuambia usipite hii njia, lakini kuna kitu kingine na kusukuma, pita hiyo, pita, unapita. Wakati utaenda kuna mambo itajitokeza, useme na kweli kuna sauti ilikuwa inaniongelesha, na hiyo sauti mbona sikuitii? Na sasa hiyo unasema hivyo, kuna mambo ambayo yamekutendekea yale ambao huku unayatarajia. Kwa hivyo ndio nataka kusema nini? Roho wa Mungu akiwa ndani yetu ni roho ambao ni wa upole. Roho wa Mungu ni roho ambaye ana unyenyekevu ndani yetu. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu tutakuwa watu wapole. Na sisemi upole ambao wa kunyenyekea, yaani wa kujikunja, ni upole ambao ni wa rohoni, ambaye Mungu anaongelelea wa urohoni, si wa ulimwengu huu. Ni roho ambaye anatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alitupenda wakati alimtoa Bwana Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, akaona itoshi, mpaka akagawa roho yake awe ndani yetu ili tufanye kama vile Mungu anavyofanya katika maisha yetu, ili tutembee, ili tukaweze kufanya mambo ambayo yanaweza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Upendo ambao Mungu alidhihirisha ndio inaonyesha Roho wa Mungu pia ni upendo. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, utapenda hata kile ambacho akipendeki. Unajua kuna mtu atakuwa anakuudhi, lakini utampenda kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hatutawachukia, utawapenda. Na utapata ya kwamba Roho akiwa ndani yako pia anakuelimisha. Kuna yale mambo ambayo Roho wa Mungu anakusaidia kuyafahamu na kuyajua. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu akasema ya kwamba, neno likasema ya kwamba Paulo alipokuwa anaandikia kanisa la Wakorintho, ikasema ya kwamba jicho halijawahi ona wala sikio halijawahi kusikia yale mambo ambayo Mungu ameyaficha ama ameyaandaa, amewawekea wale watu ambao anawapenda. Kama vile Mungu anakupenda siku ya leo, kama vile Mungu ananipenda siku ya leo, kuna yale mambo ambayo Mungu anakufunulia, Mungu anakuelekeza kwayo. Hata wakati ambao unajipata wewe umeenda kinyume na maandiko ama kinyume na mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu anakurejesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu, Mungu alitoa sehemu ya roho yake iwe ndani yetu ili akaweze kutufundisha, akaweze kutuelekeza na akaweze kututengeneza na kutusaidia pia kuendelea na hii safari tukimngojea Mungu. Bwana asifiwe. Huyu roho, watu wa ulimwengu huu wakubwa ambao wanatawala katika dunia hii hawawezi kumjua. Hata wakati ambao roho anashuka ndani yako, unaongea kwa ndimi ambazo hazijulikani na mtu yeyote. Mtu ambaye si wa rohoni ambao tunaongelelea ya Mungu hawezi kuyafahamu haya. Lakini mtu ambaye yuko ndani ya huyu roho, akisikia kuna mtu anaongea na lugha ambayo haieleweki, hatajua ni roho wa Mungu ananena. Bwana asifiwe sana. Na roho ambaye akiwa ndani yetu, kuna kile aliweka ndio ijulikane ya kwamba sisi tumejawa na roho wa Mungu, ambaye huyu roho wakati anaingia ndani ya mtu, kuna kitu kinatendeka. Unaweza behave kama mwenda wazimu, unaweza jipata unagaragara chini, unaweza jipata unaongea vitu asieleweki, kwa sababu roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu anaweka ndimi tofauti kwa kila mtu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kitu moja ambao ningependa kuwaomba, tuwe watu ambao wanatamani huyu roho. Na wakati ambapo unaenda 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 kilomita nyingi, unajipata umeenda hata umetoka katika mapenzi ya Mungu, kuna huyu roho ambaye anakurejesha, anakunenea. Hata wakati ambapo umetenda dhambi, anakuonyesha kama wewe ni mtu wa kusikia, utasikia na utatubu na mtatembea na roho wa Mungu mkiwa pamoja. Bwana asifiwe. Wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, mitume wa Yesu, Walikuwa na Yesu akitembea hapa duniani, na wakawa wako na wao kila wakati, na wanatembea na wanafanya mambo makubwa, lakini mwenye anafanya ni Yesu, lakini watumishi wake ambao ni mitume ni wasaidizi ambao wanamsaidia Yesu. Lakini kuna kitu kilikuwa kimefichwa kwao. Wakati wanatembea na Yudasi, hawakufahamu ya kwamba Yudasi atamsaliti Yesu. Na kwa sababu Roho wa Mungu hakuwa amefunuliwa kwao, hakuwa ameletwa kwao, hawangejua hiyo. Lakini Yesu alikuwa anajua ya kwamba katika hizi kikundi niko nacho hapa, niko na Yudasi ambaye atanisaliti. Na Yudasi akaaminiwa pia kubeba pesa. Unaona, huyo mtu alikuwa ameaminika. Na wale wanafunzi wengine wakimuona wanapenda yeye, wanaona yeye ni mtu wa maana sana, kwa sababu hata chondo cha pesa yeye ndiye anabeba. Na kwa sababu anabeba hichi chondo, huyu anaonekana kweli ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Lakini ikawa ya kwamba kuna kitu ambacho wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanakifahamu. Na wakati ambapo walienda mezani wakila pamoja, Yesu akawaambia ya kwamba mmoja wenu hapa atanisaliti. Wakaanza kuulizana, ni nani? Ni mimi Bwana? Ni mimi Bwana? Lakini Yesu akawaambia ya kwamba yule ambaye tutapeleka na yeye mkono, ujue huyo ndiye. Lakini hawakuweza kumfahamu wala hawakujua. Kwa sababu gani hawakujua? Ni kwa sababu hawakuwa wamepewa Roho wa Mungu wakati ule. Na kwa sababu wanatembea na Yesu, Yesu ako nao hapa kwa hapa, Mungu hakumwachilia Roho wake. Lakini siku ilifika, huyu Yudasi akamsaliti Yesu. Si walikuwa wanatembea pamoja? Wangeulizwa waseme huyu Yudasi atakuwa msaliti, wangejua? Hawangejua. Na kwa sababu hawakuwa na Roho, Roho hakuwa amepeanwa wakati huo. Lakini sisi ambao tuko kwa wakati huu, kunaye Roho hako ndani ya kila mmoja wetu. Na kama unakubali kutembea na huyu Roho, kuna mambo ambayo anakufunulia, yale ambayo hayajawahi onekana wala hayajawahi kusikika na masikio ya mwanadamu. Na kwa hekima ya wanadamu ambao ni wale ambao hawamjuani na huyu Mungu, wanashindwa, huyu ni roho, huyu ni nani, huyu ni nani anafanya hawa watu wafanye namna hii? Hawawezi wakamtambua. Na wakati Roho wa Mungu alipoachiliwa kwa kina mitume wa Yesu, walikuwa sasa wanaweza kufahamu yale ambayo yamefichwa. Roho ambaye tumepewa na huyu Mungu si roho wa uoga. Bwana asifiwe. Ni roho ambaye ni wa ujasiri. Ni roho ambaye tukienda hata kuhubiri huko nje hatutaogopa, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Lakini ikawa ya kwamba wakati ule wanafunzi wa Yesu wakaambiwa wangojee, na wakamngojea. Huyu Roho alipomwagwa kwao, wakaanza kunena kwa ndimi ambazo hazikuwa zinaeleweka. Kama kulikuwa na Mjaluo pale, unapata kuna Mkamba akiongea kwa hizo ndimi, Mjaluo anaelewa hiyo lugha, Mkamba anaelewa ile Mjaluo anasema. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua lugha zote, akahakikisha ya kwamba hizi lugha ataziweka ili mtu aweze kufahamu yule mwingine na mwingine ananena nini na anasema nini. Mpaka wale watu wakaanza kusema hawa ni wenda wazimu, wamelewa. Kwa sababu Roho akiingia ndani yako, ndio nimesema ya kwamba utaanza kumbehave ni tofauti kwa sababu ya Roho ambaye ako ndani yako. Kwa nini tunasema tutembee na huyu Roho? Unapata ya kwamba Roho kama hayuko ndani ya mtu, hata akiona mtu analia, mtu anadondokwa na makamasi, anamtoka machozi, anamtoka, analia, usianze kuhukumu ukisema ametenda dhambi ndio maana analia. Hapana, kuna kitu imembeba. Yeye hayuko hapo, yeye ameenda na yeye ananena na Mungu wake, kwa sababu kuna Roho wa Mungu hako ndani yake. Bwana asifiwe. Ningeomba kila mmoja wetu tutamani huyu Roho. Bwana asifiwe. Utamani kujawa na huyu Roho, na ili Mungu akaweze kukufunulia yale ambayo ameyaficha, yale ambayo hayawezi kuonekana na mtu mkubwa kwa hii dunia, yale ambayo wale ambao hawamjui Mungu hawawezi kuyatambua. Lakini wewe ambao uko na huyu Mungu, ambao uko na Roho wake, kuna Mambo ambayo unatambulishwa yale ambayo hayajulikani na mwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Amen. Wakati ambao Roho wa Mungu akishuka ndani yako, utakuwa na ujasiri hata wa kuambia watu Yesu anaokoa. Roho wa uoga ni mbaya na anakufanya wewe unaogopa hata mchana. Anakufanya wewe unakosa hata kufanya kile unastahili ufanye kwa sababu unaogopa. Ni kwa sababu huyu roho wa uoga anataka ukae hivyo, anataka uishi hayo maisha kwa sababu hataki ujue kuna kitu Mungu aliweka ndani yako ambacho kiko tofauti na watu wale wengine. Bwana inuliwe. Tukiangalia tena mstari wa 10 inasema ya kwamba anatufunulia sisi, anatufunulia mafumbo ya Mungu. Huyu roho ambaye Mungu alimugawa sehemu akatupatia, kuna yale mambo ambayo anatufunulia, yale ambayo Mungu ambaye anawaza kwa ajili yetu. Huyu roho anaweza kutufunulia mambo yake Mungu. Bwana asifiwe. Anafunulia akina nani? Ni wale watu ambao wanatembea na huyu Mungu, wale watu ambao roho wa Mungu yumo ndani yao. Haleluya. Na wacha nikwambie pia, huyu roho huwa anaondokea mtu, anaweza acha mtu. Kwa sababu gani atakuacha? Dhambi inafanya roho wa Mungu aondoke kwetu na aende. Uliokoka, tunabaki tukisema nimeokoka, naitwa Joyce, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini nilimwacha. Hata huyo Yesu alibaki hapa kwa mdo, ndani yangu hayuko. Unatembea wewe mwenyewe, lakini roho wa Mungu akiwa ndani yako, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, hata wakati ambapo unaenda kutenda kitu ambacho akimletei Mungu utukufu, wakati ambao unaenda kukosea, wakati ambao unaenda unajipata kuna dhambi unaenda kutenda, Mungu anakurudisha na Roho wa Mungu anakunenea, anakuonya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema ya kwamba Roho wa Mungu ni roho ambaye anatupatia nguvu hata ya kuendelea na hii safari. Roho wa Mungu anatusaidia kuwa na ujasiri wa kuenda nje na kuambia watu habari za Yesu. Roho wa Mungu anatujulisha yale Mungu ameweka, utajiri ambao ulio ndani ya huyu Mungu. Kutembea na Mungu, kutembea na huyu Mungu, acha nikwambie wapendwa, kutembea na huyu Mungu kuna raha. Kutembea na huyu Mungu anafanya mambo. Kuna kitu nitataka, kuna hadithi nataka kuambia, na si hadithi, ni kitu ambacho kilinitendekea. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2018 mwezi wa pili nilikuwa nyumbani. Na nikiwa huko nyumbani nataka kuambia Roho wa Mungu utufunulia mambo. Huyu unaweza ona maono hata mchana. Mnaonaga maono mchana? Hebu tuone mnaonaga maono mchana? Mnaotanga ndoto na unapata yale mambo yanakupata. Kwa hivyo Mungu aficha hata wakati ambapo tunaenda kupata na mabaya, huu Roho wa Mungu anatufunulia na anatujulisha. Wakati ule nikiwa nyumbani mwaka wa 2018 mwezi wa pili, ilikuwa ni mchana. Nilikuwa tumeenda shambani kama jana. Sasa leo mimi juu ya uchofu siwezi enda kesho yake. Nikawa niko tu hapo nyumbani. Na kazini yangu akakuja akanisaidia saidia hapo, akanifulia nguo. Sasa hizo nguo ziko huko nje. Si akaondoka, mimi nikabaki. Na mahali pale kuna mzee ambaye tulikuwa anatuangalilia mboma wakati huo. Ikawa nikiwa tu kwa mboma masaa ya saa 9 mchana, nilikuwa niko kwa bedroom yangu na kunja kunja nguo. Kitu kanikujia. Ha! Nikaona, nikasikia na mtu akikuja kwa hii nyumba akupate uko peke yako hivi na akuue. Nikaruka mara moja chwa, nikasema ha, kwani nimetoka wapi? Kwani nimekuwa mbona nawaza mawazo mbaya hivyo? Kai, kwani mimi nawaza mawazo mabaya? Nikatoka nje. Nikaenda nikaangalia nje, nikaona sioni mtu. Nikaangalia pande zote, sioni mtu. Nikarudi, nikasema ai, na saa zingine ai, shama shetani ashinde. Mbona nafikiria mafikira mbaya hivi? Kumbe hayakuwa mafikira. Hayakuwa mafikira na sikuomba. Uongo ni dhambi. Sikuomba.
Mimi nilichukua nimefikiri. Ilipofika jioni, huyo mzee alikuwa hapo. Akaniuliza, ananitanga tu mama, mama naweza enda leo kwangu? Nikamwambia juu si mbali, enda, hata siogopi, we enda. Nikamwambia hata mimi nataka kutoka, nataka kuenda huko juu, naenda huko juu, kuna mtu naenda kuona huko juu ya mipango ya kesho kuenda shambani. Nikaenda na nikarudi. Wakati ambapo nilirudi, sikurudi peke yangu. Niliwaambia na mjue mimi sitembeangi usiku. Munipeleke mpaka kwa nyumba, msimame hapo kwa geti nifunge kwanza, nifungue nyumba yangu niingie, ndio niwaambie muende. Unaona hiyo ni roho ya uoga. Iliniingia. Shetani ashindwe. Nimeogopa lakini sijui naogopa nini. Nikaingia kwa nyumba, nikachukua tu funguo nikaweka tu kwa mlango hivi, nikaingia kwanza kwa room, nikafungulia karendio, nikakuja nikaingia kitchen, nikawekelea kachai. Kidogo nikasikia sauti, mtu ananiita. Ha, na huyu mzee aniitangi na jina langu. Nikasikia Joyce, Joyce. Ah. Nikapunguza sauti ya redio nisikize huyu ni nani. Nikamuuliza, we ni nani? Hiyo siku huyo mtu alipoitana, nikakumbuka sijafunga mlango, nimewekelea funguo. Nikaruka chwa, nikafunga. Kufunga nikarudi. Sasa nikaenda pande ya kitchen nirudishe dirisha. Huyo mtu akakuja ndio, akaniambia nakuambia. Ah, nikamuuliza unaniambia nini? Nakuambia fungua. Fungua, kuna kitu nataka kuambia. Nikamwambia okay, ngojea. Nikaenda nikachukua simu. Namwambia ngojea. Nikachukua simu, nikapigia mzee, nikamwambia wewe kuja haraka. Akakuja mbio akapata huyo mtu. Kumbe mtu alikuwa hata na kisu ndogo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Roho wake. Ndio nimeuliza, tunaonanga maono mchana. Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakufunulia. Bwana asifiwe. Lakini dhambi inatutenganisha na huyu Mungu. Dhambi inatufanya Mungu akose kututembelea. Na Mungu anatupenda, anataka kutembea na sisi hapa kwa hapa, lakini kwa sababu ya dhambi inatufanya hata Roho wa Mungu hawezi kupata nafasi katika mioyo yetu. Na Roho wa Mungu anataka tutembee na yeye ili aweze kutufunulia siri zake Mungu. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na huyu roho wa watu wa binadamu ama mtu ambaye ni mwanadamu wa kawaida hawezi mjua huyu roho, hata hawezi muelewa, hata mwingine hana haja na yeye. Lakini mimi ambaye na wewe tuko hapa siku ya leo, tutamani kutembea na huyu Roho wa Mungu. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia, hao wakina nani watajulisha hao mambo? Nataka tubadilike. Sisi ambao tuko hapa tubadilike, ili Roho wa Mungu apate nafasi katika maisha yetu, ili mambo yaweze kutendeka kama ile kanisa la kwanza wakati wa kina Petero. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kina Petero, wakati Roho wa Mungu alishuka ndani yao, Yesu alipowaambia ndeni mngojee, na wakangojea. Roho aliposhuka ndani yao, roho ya uoga iliondolewa ndani yao, ndio wakaweza kutoka nje na kwenda kuhubiri Yesu. Wakaenda huko nje na kuombea wagonjwa wakipona. Bwana asifiwe, kwa sababu kuna Roho ambaye aliingia ndani yao akaondoa uoga ndani yao. Yesu ainuliwe. Na wakati akina Petero walipotoka, Petero alikuwa ni mmoja bado wa wanafunzi wa Yesu. Wakati walikuwa wanatembea na Yesu, Roho hakukuwa ndani yao, hawakuwezi kama ni msaliti. Lakini wakati Roho wa Mungu aliposhuka ndani yao, kitabu cha Matendo mlango ni wa 5, soma mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa pili na wa tatu. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Anania na Safira. Halo, Bwana ainuliwe. Kulikuwa na watu wawili ambao huyu ni mke na mume. Anania ni mume, Safira ni mke. Maandiko inasema ya kwamba akaenda yeye pia akauza sehemu ya mali yake. Na ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari huu wa mwisho kabisa, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu ambaye ni Mlawi. Alienda akauza kiwanja chake, na alipouza ile ploti yake alileta pesa zote miguuni pa mitume wa Yesu. Bwana asifiwe. Anania akaingiwa na mori, mnaitanga mori erasi. Akaingiwa na kitu akasema, hata mimi naenda kuuza yangu Nikuje tukule pamoja. Na kwa sababu mitume wa Yesu, watu wale walikuwa kwa kanisa la kwanza walikuwa wanakula pamoja. Na yeye pia akasema anaenda kuuza sehemu yake alete wakule pamoja. Yeah, ameenda kuuza. Na alipoenda kuuza ile shamba lake, yeye na mke wake, mstari wa pili unasema ya kwamba, pati mbili inasema na mke wake alikuwa akiyafahamu hayo. Oi, hebu wapendwa, tuwe watu ambao wakurekebishana. Usiwe unaangalia mwenzako akienda kwa dhambi unamwangalia, hata kama ni mume wako, mwambie hii umefanya haifai. Kama tunaenda mbinguni, hii haifai, unatakikana urekebishe. Huyu Safira alinyamaza. Na Anania na Safira hawakutambua ya kwamba kuna Roho ambaye anawajua, Roho ambaye aliweza kuwafunulia akina Petero. Alipowafunulia hayo mambo, walikuja wakijua wao wanaleta sehemu ambayo wameuza. Wakakuja na fedha zao, wakakuja Petero, Mungu akamuonyesha. Oh, ningependa tuwe tunafunuliwa na huyu Roho. Wakati ambao tunatenda mambo, Roho wa Mungu akunenee. Usiwe unatenda mambo ambayo hayaambatani na huyu Mungu. Akabeba sehemu ya pesa zingine amegawa, ameweka mahali, akakuja nazo ka akaingia. Petero alimuuliza ya kwamba hii ndio sehemu ya mali yako? Hata hakukata. Akasema hii ndio hii yote. Aha. Akamuuliza Anania, kwa nini roho wa kishetani amekuingia mpaka unakuja kumdanganya Roho wa Mungu? Mnajua ya kwamba sisi Wakristo wa siku hizi, kwa sababu hakuna mambo kama yanaweza kututendekea hapa, tunamdanganya Mungu. Mungu atusamehe kwa sababu yeye ni wa huruma nyingi. Unapata ya kwamba tuseme kama sasa, tuseme kwa mfano ni tithe unataka kuleta. Umefanya kazi yako, kwa mfano umefanikiwa, umepata tuseme faida ya 100,000. Kwa hiyo faida ya 100,000, badala utenge sehemu ambayo inayostahili ya tithe, unagawa, unasema ya kwamba badala nitoe fungu la 10, wacha tu nende nitoe fungu la shukrani. Hapo unatoka. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, huyu Roho atakuonyesha ya kwamba haujafanya kitendo kizuri. Vile umeenda kumtolea Mungu haujatoa vizuri. Lakini Anania alipokuja, anapoulizwa, anasema hii ndio yote ambayo nimeleta. Nimeleta yote vile nimeleta yote. Naye Petero akamuuliza ya kwamba mbona roho wa kishetani amekuingia mpaka unamdanganya Roho wa Mungu? Kabla hajamaliza hayo, hapa madhabahuni akaanguka na akakufa. Na ujue wakati huo alianguka alipata nafasi ya kutubu. Hatuwezi hukumu ndio hatujui. Bwana asifiwe sana. Na wakati Petero ule Anania alipoanguka na akakufa, Petero si alifunuliwa na Mungu yale ambayo Anania amefanya. Amemdanganya Roho wa Mungu na amemdanganya Mungu, na alikuwa anaenda kuuza mali alete tukule, kama vile siku ya leo tunakula hapa kanisani kwetu. Ilikuwa sasa wanakuja nao yote wanakula pamoja, na yeye anaenda kusema anaenda kuuza pia yeye alete tukule, lakini badala alete zote akagawa. Roho wa Mungu akamfunulia Petero, na alipomfunulia, alipomuuliza, kabla hajamaliza maneno, mtu alianguka chini na akakufa. Vijana walikuwa pale wakachukua mtu na wakaenda kumshika. Baada ya masaa matatu, nataka kuambia kama mke wake Safira angekuwa hapo aone yale yametendeka, angegeuka aseme he, hapana, hii hatukutoa zote. Lakini alijua na akanyamaza. Yeye ako nyumbani, akakuja kama amechelewa masaa matatu, yamefanya nini? Amechelewa, yameisha. Ndio huyo kaa. Mke alipoingia akaulizwa, hii ndio dhamani yote mumeleta? Jameni, anasema mimi ningekataa, singekubali. Nataka kukuambia hivi wapendwa, tusaidianeni hii safari. Kama Safira angekuwa hapo haya yakitendeka, angegeuka, angegeuza nia yake, aseme he, kama mtu anakufa hapana, mimi wacha nikwambie ukweli Petero, singine tumebakisha nyumbani. Unajua hapo angepona, lakini kwa sababu alikuwa kama amechelewa, atajua yale yanaendelea, ajui kwa sababu amechelewa. Na Roho wa Mungu Yuko ndani yao. Kama Roho wa Mungu angekuwa ndani yao, angewanyia hiki kitendo mnatenda si sawa, na wangerekebisha. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yao, ndio maana yake walikuja kama wanadanganya na wanakuja kufanya kitendo kibaya katika miguuni pa mitume, katika nyumba ya Mungu. Naomba katika jina la Yesu, Roho wa Mungu akiingia ndani yetu tunabadilika katika kila njia. Tubadilike ili tufike mbinguni. Sio kuokoka tu. Wokovu kuna kazi ambayo unafanyiwa ili utembee na huyu Yesu. Kuna mambo ambayo utajinyima, kuna mambo ambayo utafinyika ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sijafika huko nijue, lakini kuna kazi. Bwana asifiwe. Kuna kazi ambayo utafanya ili uweze kurithi mahali pale. Usifikirie ni kuokoka tu na kukaa ukingojea Yesu arudi karubeta ilie. Kuna kazi ambayo unatakikana ufanye ili uweze kuingia mahali pale. Na mimi kuna kazi ambayo nahitajika nifanye ili pia mimi niweze kuingia mahali pale. Bwana asifiwe. Petero akafahamu roho ya Mungu akamfunulia Anania na Safira wamedanganya. Na haya mambo hayajulikani na mtu ambaye hana roho wa Mungu. Yanajulikana na mtu ambaye yuko na roho wa Mungu. Na ndio sababu akauliza, hii ndio yote mumeleta? Kwa sababu Mungu alimuonyesha hao watu wamekudanganya, hawajaleta mali yote, hawajaleta fedha zote, wamebakiza zingine. Na unapata ya kwamba sisi ambao ni Wakristo wa siku ya leo, naomba turekebishane, naomba tusaidiane. Usikubali kama ni mume ama mke afanye kitendo kibaya na unanyamaza, mwambie kwa upendo, mwambie hii hapana, tusifanye hivi. Lakini walishirikiana kutenda dhambi, shetani ashindwe. Walishirikiana kutenda dhambi. Mume anamwambia tumeuza 100,000 kwa mfano, anamwambia lakini tutapeleka 60, lakini 40 tubakishe nyumbani. Hawezi mwambia hapana. Si wale wengine pia uwe na hekima. Wale wengine si walikuwa wanaleta zao zote, si hata sisi tupeleke. Hapana. Yaani waliongea tu wakashirikiana kutenda kitendo kiovu. Unajua watu wanashirikiana kutenda dhambi. Unajua hata sisi ambao ni Wakristo wa siku ya leo tunaweza kushirikiana kutenda mambo ambayo yampendezi Mungu. Na hatuwezi rekebishana, tuulizane, hii tunafanya kweli Mungu ainampendeza? Haya ambayo tunayafanya kama ni vijana, tunaenda Christmas. Naomba vijana wetu msimame imara, mtembee katika utakatifu. Krismasi sio kujiingiza kwa dhambi. Krismasi ni utembee na Mungu katika utakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukashirikiana tukiambiana hii ni sawa tukifanya na kumbe si sawa. Lakini ambao tuko ndani ya Roho, wewe ambao utakuwa ndani ya Roho, Mungu akusaidie. Tuombe kwa ajili ya hii kanisa, tubadilike ili Roho wa Mungu aingie ndani ya kila mmoja wetu, aweze kufanya kazi ndani yetu. Hatusemi watu wakufe hapa, lakini tunataka turekebishwe, tutembee na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na Roho wa Mungu akiingia ndani yako, Roho wa Mungu ni mwalimu, anatufundisha. Roho wa Mungu ni mwalimu, anatufundisha. Na yale Roho wa Mungu anatufundisha si mafundisho ambayo ni ya ulimwengu huu, ni mafundisho ambayo yako tofauti na mafundisho mengine. Atatutengeneza, atatufundisha njia ya kutembea na huyu Mungu, atatufundisha njia ya kuepukana na dhambi. Ndiyo tunaishi katika dunia ya dhambi, hata kwa wale ambao wako katika online, tuko katika dunia ambayo ni ya dhambi, lakini sisi tuliumbwa na Mungu tushinde dhambi. Ndio Yesu alikuja ili mimi na wewe tuweze kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Sio dhambi tushinde, ni sisi tushinde dhambi. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa ndani yako, Roho wa Mungu ni mwalimu, anatufundisha. Bwana asifiwe. Pia huyu Roho wa Mungu anaweza pia kutufunulia mambo ambayo si ya kawaida. Pia Roho wa Mungu ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu. Anaweza kukutengeneza, anakushauri, anakuambia hapana. Wakati ambao unaenda hivi anakuambia hapana. Na hiyo sauti nimekuambia ya kwamba Roho wa Mungu ananena kwa upole. Roho wa Mungu ni mnyenyekevu. Hiyo sauti itakuja kwa upole. Hiyo sauti itakuambia hapana, mbona umepunguza Hii soda ama si soda iwezi pungukika ndio iuzwe. Tuseme viazi. Mbona hii viazi umesipima hivi na unauzia watu? Utasikia kitu inakwambia ndani yako usifanye hivyo, haifai, hii ni dhambi. Bwana asifiwe. Na ndio huyu Roho atembee na sisi. Ni mpaka pia uongo uondolewe ndani yetu. Akitushauri, anatushauri pia tutembee kama Baba, tutembee kama Mungu. Bwana asifiwe. Pia Roho wa Mungu akiwa ndani yetu anatutambulisha mambo ambayo yatakuja kutupata. Kama vile nimewatajia hapo mbele, yale ambayo yatakuja kutupata anatujulisha ili tuweze kuyaombea. Mnataka kuniambia hata mkipanga mambo hakuna Roho wa Mungu anawatambulishanga mambo? Ako Roho anafanya kazi usiku na mchana, anakutambulisha mambo, anakuambia kama kuna ubaya mbele yako atakwambia kuna ubaya, kama kuna kitu kinakuja kukupata anakujulisha ya kwamba kuna mambo uko mbele. Bwana asifiwe. Nataka kuwapatia hadithi moja. Mwaka wa 2010, 2011 na 2012. Wakati huo kuna ndoto niliota, ndoto tatu. Ya kwanza nikaota nakimbizwa na ndovu, ikiwa karibu kunishika, nikasema woi Yesu, ikapita. Ya pili niliota nakimbizwa na ng'ombe kubwa sana, akiwa karibu kunishika, nikasema woi Yesu, ikapita. Ya tatu niliota ni kama naenda kukanyangwa na basi, minibus inakuja nikiwa karibu, nikasema woi, ikapita. Unaweza ndoto sikuenda bure. Kumbe mimi ndio sikuwa najua yale Mungu anaongea na mimi ni magani. Na ninaambia Rev, namwambia nimeota hivi na hivi na hivi. Ananiambia tuendelee kuomba. Hiyo ni majaribu kali sana. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, lakini yalikuja. Hata kama yalikuja lakini hayakuwa na ukali, hayakunishinda. Yesu alinishindania. Kwa mkono wake nilishinda. Amen. Nakwambia niligonjeka. Niligonjeka. Hiyo ng'ombe, ndovu na mbasi, hizo vitu zote zilinitendekea. Niliota ndoto ya kwamba niliota hizo ndoto na sikapita. Nikakaakaa, nilianza kuonjeka. Niligonjeka. Na nataka kuambia ya kwamba Roho wa Mungu anatujulisha hata yale ambayo yako mbele yetu, yale ambayo sisi hatuyajui wala hatuyafahamu. Roho wa Mungu anatufunulia, tunayajua. Na wakati huo niliingia vieta kama zimefuatana tatu. Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa mkono wake, niko hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Patia Bwana Yesu makofi. Amen. Na ujui niliongea na nini Mungu? Nilimwambia Mungu, kama utanitoa kwa hii hali na kama Mungu utaniponya, nisaidie tu Mungu nikutumikie. Hiyo Mungu alinishindania, nikasema kwa mkono wa Bwana nimeshinda. Mungu akanishindania. Hizo ndoto, ukiota mambo ambayo Mungu anakuonyesha yale yanakuja, take time and pray. Omba. Omba, kwa sababu haujui yatakuja yakiwa namna gani, lakini yale makali yalikuwa nayo Mungu aliweza kuniepusha nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa watu wa dunia hii, huyu roho tukiongea juu yake, kwao ni upuzi, hata hawamjui wala hawamtaki wala kumpokea, hawataki kumpokea. Na ni kwa sababu gani? Hawamjui wala hawamtambui. Bwana asifiwe. Lakini sisi ambao ni watakatifu wa Mungu, Mungu anatusaidia, tumemjua, tumetembea na huyu roho, tumeona akitenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Anapotufunulia, afunulie kila mtu. Maandiko inasema ya kwamba anafunulia watakatifu wake. Kitabu cha Wakolosai mlango ni wa kwanza, mlango wa kwanza, tusome ile neno ili tujue yale ambayo Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Wakolosai mlango ni wa kwanza, mstari wa 27 na 26 inasema ya kwamba siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, mbali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Bwana asifiwe sana. Hiyo siri ambayo imefunikwa na Mungu miaka nenda miaka rudi, vizazi hadi vizazi hawakuweza kujua, lakini Mungu anasema ya kwamba hiyo siri, hayo mambo ambayo ameyaficha, anafunulia watakatifu wake Ile neno lake Mungu limesema. Mlango wa mstari wa 27 inasema ya kwamba mambo Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ambayo Mungu ameficha ndio unaweza sikia katika hili kanisa. Unaweza sikia mtu amenena kwa ndimi kona ile, mwingine kona ingine anasimama anatafsiri. Na hii mambo haifanyiki kwa kila mtu, lakini kuna wale Mungu ameweka anawatumia ili tujue yale ambayo anataka tuyafanye. Bwana asifiwe. Ili tujue mpango ambao Mungu alio nao kwa ajili yetu kwa siku zinazokuja. Ndiyo anasema ya kwamba mambo ambayo yalifichwa, ambayo macho ya mwili huwa hakuyaona wala masikio hayakuyasikia, lakini yamefunuliwa watakatifu wake Mungu. Naomba siku ya leo kila mmoja wetu tutamani kutembea na Roho, na Roho akiwa ndani yetu, Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, hatutakaa hivyo hivyo hivyo. Tutakuwa watu wa utofauti, tutakuwa watu ambao wanatamani kutembea na huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikimaliza nimewaambia ya kwamba Roho wa Mungu ni mshauri, ni mwalimu, na tena ndiye anaweza kukufundisha. Bwana asifiwe. Anatufundisha, ni mshauri, na pia anatukumbusha wakati ambao tumeenda katika njia si sawa. Anatukumbusha, anaturudisha katika njia ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini nikamwambia ya kwamba dhambi tu peke yake ndio inaweza kutufanya Roho wa Mungu atuondokee, na hatutaki Roho wa Mungu atuondokee. Nikienda kumalizia, naomba tusome katika kitabu za Zaburi. Zaburi mlango ni wa 51. Wakati Daudi alipoenda akatembea na mke wa Uria, na wakati alijulishwa akajua dhambi zake, alikuja na akatubu. Na Mungu kwa sababu ni wa neema kubwa, Mungu ni wa upendo mkubwa, aliweza kumsamehea na akamuomba, naomba Roho wako asiniondokee. Bwana asifiwe sana. Naomba ufungue kitabu cha Zaburi. Zaburi ni mlango wa 51 mstari wa 11 inasema ya kwamba usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Mungu ambaye tunatembea na yeye asije akatuondolea na asiondoe uso wake kwetu, atembee na sisi, na Roho wa Mungu asije akatuondokea, tutembee na huyu Roho. Naomba tusimame.
Kwa hivyo ningeomba wacha tuinue mikono yetu mbinguni ili tuweze kuomba. Baba mtakatifu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Jehova Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante Bwana kwa neno lako Bwana ambalo tumelisikia Bwana na tumelipokea. Naomba Yesu mwana wa Mungu, neno hili Bwana likapate nafasi katika mioyo ya watoto wako. Mfalme, naomba Mungu wa Israeli, wacha Roho wako akapate nafasi katika maisha yetu, tukatembee katika mapenzi yako ewe Mungu wa Israeli. Pia tunakushukuru Bwana kwa sababu ya tangu mwaka ulipoanza na mahali Bwana tumefika mwezi ambao ni wa 12 wa kumalizia mwaka. Tunashukuru kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi. Baba, tunasema ni asante kwa siku ambazo zimesalia. Baba, naomba ukaendelea Bwana kutushika, utaendelea Bwana kutuongoza, utaendelea Bwana kutulinda, ni kwa sababu Mungu upendo ulionao kwa ajili yetu ni upendo mkubwa. Baba, mchana wa leo ninakabidhi kila mmoja ambaye Bwana amesikia neno hili, uende Bwana ukambariki. Asante kwa sababu ya wale ambao wako katika online ambao Bwana wataweza kusikia hili neno, naomba Bwana likawe na baraka, likawe la baraka katika maisha yao. Mchana wa leo twakubariki na tunakuinua, tunasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wacha Mungu wa Israeli ukatuongoze, ukalinde watu wako Mfalme, katika wale ambao watakuwa wakisafiri na wale ambao Mungu wa rehema watakuwa wako hapa Nairobi. Naomba Mungu wa rehema uende ukalinde watu wako. Tunakushukuru na tunakubariki. Tunasema ni asante kwa sababu tumeona mkono wako ukiwa juu yetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana awabariki sana.